Habari za asubuhi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu wewe ni mzima wa afya kabisa popote pale ambapo naendelea kutega sikio taarifa zetu za habari za asubuhi ya leo ya tarehe 13 mwezi wa kenda mwaka 2025. Kivu News Info tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio kwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla chochote tunakusihi kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi usisite kutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp ambazo tunaendelea kuziona hapo kwenye picha, na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info kiwa sehemu gani, na huenda ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya, unaweza kubonyeza kwenye titre na nitakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description, ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza itakupeleka kujumuika nasi kwenye channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza aiza kuklike itasababisha unajiunga pamoja nasi kwenye grupe letu la WhatsApp, na hii itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo tutakuwa na kupostia habari mpya kwenye chaneli yetu hii ya YouTube. Basi mimi langu jina ni Iteloge Lulonga. Acha tu nikusii kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu hizi za asubuhi ya leo ya tarehe 13 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Na hii ni Kivu News Info, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na habari zetu tuanzie huko Uvira mkoani Kivu Kusini. Msafara wa viongozi wakuu wa serikali umewasili chini ya uongozi wa makamu waziri mkuu anayeshughulikia na mambo ya ndani Jacquemain Shabani. Uvira kwa sasa ndiko makao ya muda ya taasisi za mkoa wa Kivu Kusini. Shabani na wajumbe wake waliendesha kikao cha kamati ya usalama ya mkoa ili kupata hali halisi ya mambo kufuatia mvutano mkubwa ulioibuka baada ya kuteuliwa kwa Jenerali Olivier Gasita kama kamanda operesheni ya ujasusi katika kikosi cha 33 ya kijeshi. Wananchi wengi wa Uvira wamekuwa wakipinga uteuzi wakiutumu kuwa karibu na uasi wa M23 wanaodaiwa kupata msaada kutoka Rwanda. Baada ya kikao hicho, gavana wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi alisema hali ya usalama mjini Uvira inaendelea kuimarika na akionya wananchi kutoingia kwenye mtego wa kimakundi ya waasi. Jean-Jacques Purusi alibainisha kuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anafuatilia karibu maendeleo ya usalama na kwamba ujumbe huu wa viongozi wa ngazi za juu ni ishara kutia moyo kwa wakazi wa Kivu Kusini kwa ujumla na Uvira sasa. Aidha, gavana alisema ujumbe wa serikali utaendelea na vikao vya mashauriano na wadau mbalimbali wa kijamii na kisiasa, wakiwemo viongozi wa mashirika na ya wanawake, vijana, asasi za kiraia na hata makundi ya wazalendo. Kwa mujibu wa viongozi hao, lengo la ziara ni kuwatia moyo wananchi, kurejesha hali ya utulivu na kuhakikisha mamlaka ya serikali inaimarishwa tena katika eneo hilo ambalo limekuwa likikumbwa na migogoro, maandamano na hata siku kadhaa za mji kufungwa zilizotangazwa na mashirika ya wanaharakati wa kiraia. Ujumbe wa serikali ulifika Uvira unajumuisha viongozi kadhaa wakiwemo waziri wa viwanda Aimé Boji Sangara, waziri wa ushirikiano wa kikanda Floribert Anzuluni, waziri msaidizi wa ulinzi anayehusika na askari wastaafu Eliezer Tambwe pamoja na viongozi wakuu wa jeshi na polisi ya taifa.
Tunaendelea na kukuletea taarifa za usalama kutoka Kivu Kaskazini. Huko katika kijiji cha Malemo kilichopo kwenye kundi cha Bashali Mokoto, wilaya Masisi, wanamgambo wa AFC M23 wamefanya msako usiku wa kuamkia Ijumaa na kuwakamata wanaume kadhaa wa eneo hilo. Mashuhuda wanasema wale wote waliokamatwa walipelekwa kwenye mji wa Bibwe ambao hivi karibuni uliangukia mikononi mwa waasi baada ya mapigano makali dhidi ya vikundi vya wazalendo. Hadi sasa idadi kamili ya waliokamatwa haijulikani wala sababu ya hatua hiyo kubainishwa rasmi. Vyanzo vingine kutoka kijiji cha Kalembe vimeeleza kwamba waasi wa M23 wanawatuhumu wanaume hao kushirikiana na vikundi vya wazalendo. Inadaiwa kwamba walikuwa na taarifa kuhusu shambulio iliyokuwa ikipangwa na wazalendo dhidi ya Malemo, lakini hawakuzitoa. Hali hii sasa imewajaza hofu wakazi wa maeneo haya. Wanasema wako katikati ya moto wa pande hasimu, huku kila upande ukiwashtumu kushirikiana na wenzake. Kiongozi mmoja wa eneo hilo ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu za kiusalama amesisitiza kwamba raia wa kawaida wanabeba lawama zisizo zao. Kumbuka kwamba kijiji cha Malemo kimekuwa kitovu cha mapigano wiki hii, ambapo Jumatatu na Jumanne kilishuhudiwa makabiliano makali kati ya waasi wa M23 na wazalendo na kusababisha vifo vya raia watatu. Baada ya siku mbili za mapigano, wazalendo walilazimika kuondoka na sasa kijiji hicho kipo chini ya udhibiti wa waasi wa M23. Taarifa mpya kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinasema wanamgambo wa AFC M23 wamepokea nyongeza ya vikosi na silaha katika kijiji cha Mpeti kilichopo kwenye kundi la Kisimba, wilaya ya Walikale. Kwa mujibu wa mashuhuda waliozungumza na waandishi wa habari, malori yaliyobeba wapiganaji na risasi kutoka Kichanga, wilaya ya Masisi, yalifika Mpeti usiku wa kuamkia Alhamisi. Mahara baada ya kuwasili, wapiganaji hao pamoja na vifaa vyao vya kivita waligawanywa kwenye ngome mbalimbali ambazo waasi wamekuwa wakijenga kwenye eneo hilo. Hatua hii inakuja siku chache baada ya mapigano makali kuripotiwa Jumatatu na Jumanne wiki iliyopita kati ya wapiganaji wa M23 na makundi ya wazalendo katika maeneo ya karibu na Mpeti. Kwa mujibu wa mashambulizi wa ndani waliofuatiliwa kwa karibu hali ya usalama, lengo kuu la waasi kuandaa shambulio dhidi ya mji wa Pinga ambao una umuhimu wa kimkakati na huko umbali wa kilomita 20 kutoka Mpeti. Ni muda mrefu sasa tangu Pinga liingie kwenye rada za M23. Waasi hao wamekuwa wakijaribu kulizingira eneo hilo la hatua kwa hatua kwa kulazimisha uwepo wao wa kijeshi ili kuimarisha ngome katika maeneo jirani. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limepoteza kiongozi muhimu baada ya kifo cha ghafla cha jenerali wa brigedi Mwaku Mbuluku Daniel aliyekuwa kamanda wa kikosi cha 33 cha kijeshi. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya jeshi yenye namba 26 na tarehe 12 Septemba, Jenerali Mwaku Mbuluku alipatwa na malaise ya ghafla siku ya Ijumaa akiwa kazini. Alikimbizwa haraka katika hospitali kuu ya Uvira licha ya jitihada za madaktari kutokuweza kupona na alifariki dunia muda mfupi baadaye. Taarifa hiyo iliyosainiwa na General Major Sylvain Ekenge, mkuu msaidizi wa jeshi ya FARDC, inasema wazi kuwa marehemu aliaga dunia akiwa kwenye jukumu la kuhudumia taifa. Jeshi limemweleza kama kiongozi wa nidhamu, mzalendo na mwenye kujitolea kwa uaminifu mkubwa katika kazi yake. Mamlaka za kijeshi zimetangaza kuwa mwili wa marehemu utaondolewa Uvira hadi kupelekwa Kinshasa ambako maandalizi ya sherehe rasmi kutoa heshima za kitaifa yanaendelea. Ingawa tarehe kamili ya mazishi haijatolewa, viongozi wa FARDC wamesisitiza kuwa marehemu atazikwa kwa heshima kubwa. Katika salamu za rambirambi, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeeleza masikitiko yake makubwa na kutuma pole kwa familia ya marehemu, hasa mjane wa watoto wake, ili kubainisha kuwa kifo hiki ni pigo kubwa kwa jeshi na kwa taifa kwa ujumla. Jenerali Mwaku Mbuluku alikuwa amesimamia eneo la kijeshi lenye changamoto kubwa za kiusalama wiki hii, hali iliyomfanya kuwa kiungo muhimu katika juhudi za kurejesha utulivu.
Mjadala kuhusu huduma za kifedha umeibuka tena baada ya bunge la taifa kutoa uungwaji mkono wa mbunge wa Uvira Claude Misare katika ombi lake la kutaka kufunguliwa tena kwa tawi la Benki Kuu ya Kongo BCC mjini Uvira. Kwa mujibu wa barua iliyosainiwa na spika wa bunge Vital Kamerhe, bunge limeandika rasmi kwa gavana wa Benki Kuu likitaka ajibu ipaswavyo ombi la bunge Misare endapo hakuna vikwazo vikubwa vinavyoweza kuchelewesha hatua hiyo. Ikumbukwe kuwa tangu zaidi ya miaka 10 iliyopita tawi la BCC mjini Uvira limefungwa. Mbunge Misare aliandika mwezi Julai mwaka huu akisisitiza umuhimu wa kufufua taasisi hiyo hasa kwa sasa ambapo Uvira ndiyo makao makuu ya muda ya serikali ya mkoa wa Kivu Kusini. Hali imekuwa ngumu zaidi ya tangu zaidi ya miezi 6 iliyopita baada ya miji ya Bukavu kuanguka mikononi mwa waasi, hali iliyosababisha kufungwa pia kwa tawi la BCC iliyokuwepo huko. Kwa mujibu wa mbunge Misare, hali imeathiri kwa kiasi kikubwa shughuli za wafanyabiashara wa ndani na wa kimataifa pamoja na mfumo mzima wa fedha kwa wakazi wa miji ya Uvira na mkoa mzima kwa ujumla. Kwa sasa macho yote yako kwa gavana wa Benki Kuu ya Kongo ili kuona iwapo ombi ili litapitishwa mwitikio wa haraka na hivyo kuwasisisha maisha ya wananchi wa Kivu Kusini ambao wamelalamika kwa muda mrefu kuhusu changamoto na huduma za kibenki. Hali ya hofu imetanda katika kijiji cha Kilambo kilichopo umbali wa kilomita 24 magharibi mwa Walikale mjini Kivu Kaskazini baada ya kugundulika mwili wa mwanaume aliyekuwa amepotea kwa siku moja. Kwa mujibu wa katibu wa utawala wa kundi hilo la Utunda, marehemu alikuwa baba wa familia aliondoka kwenda mashambani Jumatano, lakini hakurejea nyumbani. Wakazi wa kijiji hicho walipoona ukimya wake waliungana Alhamisi kufanya msako msituni. Baada ya upekuzi walikuta mwili wake ukiwa kwenye bawa la samaki. Tukio hilo liliwashtua kuna kuacha wakazi wakiwa na simanzi kubwa. Mwili uliotolewa majini na kurejeshwa kijijini kwa ajili ya mazishi. Mpaka sasa sababu ya kifo hicho hakijulikani wazi. Vyombo vya usalama vimeanzisha uchunguzi ili kubaini iwapo ni kifo cha kawaida au kuna mkono wa wahalifu. Kiongozi wa kijiji amesema hofu imetanda kwa kuwa ni mara ya kwanza tukio la aina hii kutokea katika eneo hilo. Baadhi ya wakazi wanahisi huenda marehemu aliuawa na watu wasiojulikana, hali inaongeza wasiwasi na taharuki miongoni mwa jamii. Matokeo ya uchunguzi unaoendelea ndiyo yatakaobainisha ukweli wa tukio ili kuleta taharuki kubwa kwa wakazi wa Kilambo. Katika wilaya ya Djugu, jimbo la Ituri, hali ya huzuni na hofu imetanda tena baada ya shambulio jipya la wanamgambo wa kundi la Codeco. Kwa mujibu wa vyanzo vya wenyeji, wanamgambo hao walitokea katika kundi la Njejo waliwategea wananchi wawili kutoka kambi ya wakimbizi wa ndani ya Roho walipokuwa wakielekea katika vijiji vyao vya Groupement Ucha kutafuta usalama. Wawili hao waliuawa kinyama siku ya Ijumaa tarehe 12 Septemba. Mashahidi wanasema hali ya vifo inachochewa zaidi na kusitishwa kwa msaada wa chakula kutoka shirika la chakula duniani PAME, ambayo imewalazimisha wakimbizi wengi kujitayarisha kwa kurejea mashambani ili kusaka riziki. Wito umetolewa kwa jeshi, hasa kikosi kilichopo Largu, kuendesha operesheni kubwa zaidi ya wapiganaji wa Codeco ili kukomesha wimbi la uungwaji damu unaoendelea kuumiza raia wasio na hatia.
Pale tunarudia Djugu, magari tumeziacha katikati kule, masasi make ni matata. Anapiga basoda, piga basoda bambili masasi, magari zingine wanazipiga hapo masasi, njo na sie tunarudia. Tunalipa kule masabale sabale za maparkingi basi. Ndio vile wake hapa sasa gari ziko kule katikati ya Djugu na Pimbo. Sie tunarudia Pimbo, tunarudia Djugu. Okay.
Kwa wakimbizi wa
Habari njema kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marekani imetangaza Ijumaa kuwa inakubali na kusifu hatua ya kuanzishwa kwa mekanisimu ya kubadilishana wafungwa kati ya serikali ya DRC na kundi la waasi wa M23. Hatua hii inachukuliwa kama hatua muhimu ya kupunguza mzozo na kukuza amani katika eneo hilo. Massad Boulos, mshauri mkuu wa masuala ya Afrika katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, amesema kwamba usaini na mekanisimu huu ni hatua ya kuamua kuleta kupunguza migogoro na kutengeneza amani mashariki mwa DRC. Kwenye mchakato huu, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu CICR itakuwa mwingiliano wakati ikiwa na jukumu la kutambua, kudhibitisha na kuhakikisha usalama wa kuchukuliwa wafungwa kutoka pande zote mbili. Marekani pia inamshukuru Katari kwa ushirikiano wake na CICR na kuwataka wahusika wote kutumia fursa ili kuendelea mbele hadi kufikia makubaliano ya amani ya kudumu. Taarifa zinaeleza kwa pande mbili zilikuwa zikiendelea na mazungumzo Doha kwa karibu mwezi mmoja. Kundi la M23 lilieleza kuwa limewakamata takribani watu 700 na serikali ya Kinshasa kutekelezwa kama mekanismu ili kuhakikisha kuandaa na kuthibitisha orodha za wafungwa na idhini ya pande zote. Aidha, vyanzo vya serikali vinasema kuwa takriban wanajeshi 1500 wa Kongo walipelekwa na M23 mapema Januari na Februari katika kambi ya wanajeshi wa Rumangabo karibu na Goma kwa ajili ya utoaji wa mafunzo maalumu. Zaidi ya hayo, baadhi ya wanamgambo waliokuwa kambi ya MONUSCO wamerudiwa kutoka Goma hadi mjini Kinshasa mwezi Aprili kupitia upatanishi wa CICR. Hatua hii ya kubadilishana wafungwa inachukuliwa kama onyesho la matumaini kwa amani mashariki mwa DRC, huku macho yakiwa kwenye utekelezaji wa makubaliano haya mapya.
Pia itwayo Chakula Sokoni yenye lengo ya kupandisha uchumi wa mahali. Mjini Kinshasa, walimu wa shule Saint François Xavier katika mtaa wa Kalamu kando ya mto Kalamu wanaomba ujenzi wa shule yao ni kisha kuharibika wakati wa mvua ya tarehe 14 hadi tarehe 15 Juni iliyopita. Jimboni Kivu Kaskazini tena, wakuu wa mashirika ya raia ya Goma, Beni, Masisi na Nyiragongo walikutana siku ya ine na kiongozi wa ofisi ndogo ya MONUSCO pa Beni. Waliomba utume wa Umoja wa Mataifa uhusike zaidi na ulinzi wa watoto mbele ya maovu ya wanamgambo wa ADF katika mitaa ya Beni na ya Lubero. Jueni kwanza kwamba zaidi ya watu 100 waliuawa katika ajali ya meli kwenye makutano ya mito Nsolo na Baringa katika mtaa wa Basankusu jimboni Equateur. Ajali hiyo ilifanyika usiku wa siku ya tatu iliyopita kutokana na kupeleka mizigo ya kutosha mno katika msafara uitwayo Bokenda. Ni tawi la wajuzi wa shirika la raia la jimbo la Equateur ndio linatoa habari kupitia tangazo iliyotufikia hii siku ya tano. Wahanga wengi ni wanafunzi, imejulisha duru hiyo hiyo na kuhakikisha kwamba watu 8 walinusurika kutokana na usaidizi wa wakazi. Hujambo mpenda msikilizaji, popote unapopatikana, ifuatayo ndiyo taarifa kamili ya habari. Karibuni. Mtaani Masisi katika jimbo la Kivu Kaskazini, zaidi ya watu 30,000 waliorudi katika makao yao kisha kukimbia vita, hususan katika vijiji Kibati na Kingi, wanatolewa tangu mwezi huu usaidizi wa chakula kutoka mpango wa malisho ulimwenguni PAM. Ni kupitia mbinu mpya iitwayo Chakula Sokoni yenye lengo ya kukaza usalama wa malisho na kupandisha uchumi wa mahali. Taarifa ya Jangandu, usomi wa mshiriki wetu Naomi Mutoki.
Aina hii pia ya usaidizi wa chakula inategemea utoaji wa kifaa cha kielektroniki cha fedha. Kifaa hicho kina uruhusu familia zinazofaidika kupata chakula moja kwa moja kutoka kwa wafanyabiashara ambayo hapo awali yalipewa na PAM. Aina ya chakula ni maragi, mchele, chumvi na mafuta, ikiwa Ndiyo maalisho ya lazima ya kwanza. PAM inasema wazo hiyo ni ya kuhusu watu wapate chakula. Mradi huu utalinganisha wakulima, wachuruzi wa mahali na wanayofaidishwa kwa kazi uchumi. Zaidi ya makao madogo 10 yalijengwa kwa kuoneshwa mazawa ya mulimo. Mradi chakula sokoni unahusu kukaza mwendo wa uchumi. Mpango huu wa PAM utafanyika baadaye katika ndimbo zingine zinazo magumu ya chakula.
Mshiriki wetu Naomi Mutokie. Jimboni Ituri, maelfu ya wahami na waliorudia makwao wanatolewa matunzo bila malipo tangu tarehe 11 Septemba iliyopita katika maeneo ya mtaa wa Djugu, ni hususan katika vijiji vya Lonyo, Iga Barriere, Lopa, Nizi na kando kando. Kutokana na usaidizi wa UNICEF kwa vituo vya afya vya mahali, matunzo yanaelekea pia hali ya malisho mabaya kwa watoto na wazee. Maelezo mengi nayo Martial Kizabya Mungu kutoka mji wa Bunia.
Walengwa wa usaidizi huu wa matibabu kimsingi ni watu walio katika mazingira magumu waliohadhiriwa hivi majuzi na mzozo wa usalama katika miji ya Iga Barriere, Lopa na Nizi katika eneo la mtaa Djugu. Walengwa wanakaribisha ishara hii ambayo wanaamini itaokoa maisha ya watu wengi.
Tunafaa 2 mois demi huku tulikia teseka, dawa pana. Sasa banaleta dawa gratuite na nini le na shughuli ninaanja fata vile CPM déjà.
Kulingana na shirika ya PPSSP ambalo linateketeza mradi huu wa UNICEF, lengo ni kuboresha upatikanaji wa huduma za afya ya watu walio katika mazingira magumu katika eneo waliokimbia makazi yao. Tresor Muyumba, yeye kama msemaji wa PPSSP hapa Ituri, amesema ya kwamba mwanamke wote anayejifungua katika kipindi hiki cha miezi 2 hatapata matibabu ya bure. Kesi za matatizo kutokana na wagonjwa zitahamishwa katika hospitali ya rufaa hapo Mandro. Mtakumbuka ya kwamba muda ya mradi huu ni miezi 2 kuanzia Septemba tarehe 11 hadi Novemba tarehe 11 ya mwaka huu 2025. Nikiripoti kutoka Bunia, mimi Martial Kizabia Mungu, Radio Okapi.
Hapa mjini Kinshasa, walimu wa shule Saint François Xavier mtaani Kalamu, kando ya mto wa jina hiyo hiyo, wanapiga yowe kwa ujenzi wa ukuta wa shule yao ulioharibika wakati wa mvua ya tarehe 14 hadi 15 Juni iliyopita. Wana wasiwasi wa vinyume vikali wakati wa kurudi kwa mvua pamoja na mafuriko ya maji ya kawaida katika maeneo yale. Taarifa Sara Sumbela, usomi wa mshiriki wetu wa Kisangani Jacques Mukonkole.
Alama za uharibifu wa kuwasha kutoka kwa mvua kwenye shule Mtakatifu François Xavier bado zinaonekana hadi leo. Ukuta ulioanguka haujajengwa tena na bado inawezekana kuona udongo uliokauka pamoja na nyaraka zilizoharibiwa na maji usiku huo. Kazi kadhaa za dharura zimefanywa kupitia juhudi za wanafunzi wanaojali kuona shule yao ikirejelea shughuli zake katika hali inayokubalika. Juhudi hizi zimesaidia kwanza mwaka wa masomo huu, lakini bado kuna mengi ya kufanywa, kama anavyosema Bi Esperance Lisuku, mkuu wa shule ya Saint François Xavier. Wanafunzi wa mwaka wa mwisho wanaogopa kwa kurejea kwa mvua kutahatarisha kumalizika kwa kalenda ya shule. Wanaomba kwa waziri wa serikali aliyehusika na elimu ya kitaifa na uraia mpya kuingilia kati kuokoa si tu shule yao bali pia mwaka wa masomo unaoendelea. Wito huu pia unatolewa kwa watu wenye moyo mzuri wanaoweza kutoa msaada wao kwa shughuli za elimu.
Mwenzetu wa Kisangani Jacques Mukonkole. Katika jimbo la Maniema kwa kifupi, uchimbaji wa madini unafaidishwa na usaidizi wa wanafunzi wapya kutoka mauniversity. Wanajiolojia wa kipindi cha kwanza wanatumika katika mashirika mbalimbali ya madini ya mahali. Wanashuhudia kwamba siku za ujio jimbo la Maniema halitakosa wanajiolojia. Jimboni Kivu Kaskazini, wakuu wa mashirika ya raia ya Goma, Beni, Masisi na Nyiragongo walikutana hii siku ya ine na kiongozi wa ofisi ndogo ya MONUSCO pa Beni. Waliomba utume wa Umoja wa Mataifa uhusike zaidi na ulinzi wa watoto mbele ya maovu ya wanamgambo wa ADF katika mitaa ya Beni na Lubero. Vituo hivyo vya kiraia vinaomba pande zenye kutumika ajili ya kurudisha amani ya kudumu, aiza katika mwenendo wa Washington na wa Doha ziheshimu ahadi mbalimbali. John Banyene Kiongozi wa shirika la raia la jimbo la Kivu ya Kaskazini anafasiria mbele ya mikrofoni ya Martial Papi Mukeba.
Nous avons échangé avec les chefs de bureau pour demander le concours de la MONUSCO dans le cadre de la stabilisation, dans le cadre du maintien de la paix et de la protection des civils.
Tumeongea na kiongozi wa ofisi ya MONUSCO Beni kuomba msaada ya MONUSCO kuhusu stabilisation, kurejesha amani na kulinda raia.
La MONUSCO, aussi longtemps qu'elle est ici chez nous, nous devons profiter de son expertise, de sa présence pour nous aider à ramener la paix.
MONUSCO muda yote ipo hapa kwetu, tunapashwa kutumia ujuzi na uwepo wake kwa kutusaidia kurudisha amani.
Nous devons profiter de ça.
Sisi kama shirika la raia tunapashwa kuhamasisha watu kuhusu kazi ya MONUSCO.
Et nous, comme société civile, nous devons nous mettre au travail pour essayer d'informer et de former la population sur la mission de la MONUSCO dans les zones respectives.
Kuhusu hizi mazungumzo zote zenye zinaendelea kwetu, tunahitaji amani.
Partant de tout ce dialogue, ce processus en cours, pour nous, notre besoin, c'est la paix.
Tunajua tukipata amani bado tutahitaji MONUSCO kutusaidia kwa kulinda na kuimarisha amani.
Et nous savons quand nous aurons la paix, nous aurons besoin de la MONUSCO pour nous aider dans le cadre du maintien de la paix et de la stabilisation.
Tunaunga mkono michakato zote mbili. Munajua hii vita imechukua muda mrefu sana.
Oui, nous soutenons les deux processus. Vous savez que cette guerre a beaucoup duré.
Wanalazimika kuheshimu makubaliano yenye wamesainisha.
Ils doivent respecter les accords déjà signés.
Hiyo ndiyo tunataka.
C'est ce que nous voulons. Il y a l'accord de Washington qui tarde aussi d'être mis en application.
Makubaliano ya Washington inachelewa kutimizwa.
Na jimboni Kongo Central, katika mtaa wa Kimvula, memba wa familia zilizokimbia maovu ya wahuni wa Mobondo wanaanza kurudia polepole katika vijiji vyao. Hata hivyo, mafunzo yalianzishwa katika mashule mbalimbali katika hali ya uzembe. Ni kamanda wa jimbo la 12 la kijeshi Jenerali Meja Ngoi Kilubi Bob ndiye alijionea binafsi hali hiyo akiwa katika ziara ya kazi tangu mwisho wa mwezi wa Agosti iliyopita. Habari hii inahakikishwa na kiongozi wa mtaa wa Kimvula. Hatimaye utume wa serikali ya jamhuri unapatikana tangu hii siku ya ine mjini Uvira katika jimbo la Kivu Kusini. Ni kwa kurudisha uwezo wa serikali na kupatanisha makabila mbele ya fujo iliyoko kuambatana na maandamano ya shirika la raia. Memba wake walipinga kuteuliwa kwa kamanda makamu mpya wa jimbo la 33 la kijeshi. Na waalika sasa kusikiliza sehemu ya pili ya matangazo yetu pamoja na mshiriki wetu Rosalie Zawadi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Leo tunampokea Bwana Ramazani Mwendamavu, kiongozi wa shule la sekondari Nyota pale Kindu, jimboni Manyema. Ni kwamba shule 9 za Kindu ziliathiriwa na maafa ya tarehe 26 Agosti. Wanafunzi katika shule hizi wanasoma katika mazingira mabaya na wanahitaji msaada wa haraka. Ili kuelewa vizuri hali ilivyo, Florence Kizalunga anampokea Ramazani Mwendamavu, kiongozi wa shule moja kati ya shule 9 zinazohusika.
Bwana Ramazani Mwendamavu Karama, jambo.
Jambo sana mama mhariri.
Kunako Institut Nyota, mvua kali iliyopiga tarehe 26 iliyopita iliacha madhara makubwa hapa. Namna gani Institut Nyota mnakuwa mkitumika
Nina huzuni mkubwa mama mhariri kukupasha, ninakosa hata maneno ya kusema. Tunatumika kwa taabu, tunatumika kwa taabu nyingi sana, sababu Institut Nyota inakuwa na masomo 24 ambayo kwa kawaida siku zilizopita tulikuwa tunatumika ndani ya chumba 15. Kuona mvua ya tarehe 26 inapeleka batima moja ni shida, ni shida sana mama mhariri.
na namna gani mnafanya sasa na wale watoto?
Wale watoto kuna mara tunawapeleka kwenye vibanda vya kanisa na tunajaribu kwa tatizo nyingi kualika wamoja kisha midi waje wasome, me kufatana na ugumu wa maisha wote hawapatikane. Mama mhariri, unione unisikie, ninakosa ya kusema kupitia tatizo hii ambayo inatukumba.
Sasa wakati mnawapeleka kunako vibanda vya kanisa, tunajua kwamba kanisa ya Kimbangu inakuwaka na masala ya asubuhi. Wakati hiyo masala inakuwa na ingine inaendaka zaidi ya hata ya saa 2, mnakuwa mkifanya je na wale watoto?
Hatuna la kufanya, la kufanya ni kusubiri wazazi watoke kanisani ikifikia saa 2, na sisi baada ya saa 2 tunaingia kuanza kufundisha ndani ya vibanda. Hatuna la kufanya mama mhariri.
Sasa hiyo masaa ambapo mlikuwa mmepoteza, namna gani mnakuwa mkirekipere?
Ile masaa ambayo tunapoteza kunakuwa walimu wenye kuwa na mapenzi mema, mara wanakubali kurudia baada ya kisha midi kutumika vile vile kurekipere. Inapokuwa mafunzo ya kisha midi, watoto wengine majamaa ingine haijiwezi, wote hawarudie tena. Ni taabu tu mama muhariri. Jambo hii ni jambo nzito sana, na sikusema kama nachukua Ya wengine nitakuonyesha kwa mpita kusema kie tatizo hii iligusa masomo mingi. Nikikumbuka kwa akili, kuna Institut Kamana, kuna Institut Luonga, kuna Epe Kipalamoto. Masomo ni mingi ambayo sitaweza kuitaja yote kupitia njia ya mwariri.
Sasa ilikuwa tu siku 4 kabla ya masomo kuanza ndio hiyo ajali ilifikia. Eti hapa kunako masomo yenu ya Nyota watoto wanarudi vizuri kwa masomo?
Ndiyo, tunaheshimu na tunaheshimisha kalenda ya waziri taifani. Tangu le 1er septembre walimu wanapatikana, sehemu ya wanafunzi wanapatikana, ila tatizo kubwa ni ile ambako tunatoka kukuonyesha ya batima ambayo inaweza ilipashwa kutusaidia kwa kukamata wanafunzi. Tuko na zaidi ya wanafunzi 500 mama mwariri, me hatujue tufanye nini kwa tatizo hii ambayo inatukumba.
Sasa nguvu gani nyinyi wenyewe munaonesha kwa kuweza kusimamisha hiyo kibanda ambapo imeanguka?
Tulijaribu kukutana ndani ya kamati ya uongozi, ila baada ya majifunzo kuona ukubwa wa hasara, pato yetu ni ndogo. Ni hivi tunalea mikono ku serikali kubwa taifani, tunalea mikono kwa serikali jimboni, tunalea mikono ku ma organisation non gouvernementale na watu wa mapenzi mema, hata wanafunzi wa zamani wa Institut Nyota watusikilie huruma kwa tatizo hii, waje watuunge mkono.
Unahakikishia wazazi ya kwamba huko hata kama ajali hiyo imefikia kunako Institut Nyota mtafundisha watoto tu gisi nafaa?
Tunaendelea kufundisha hadi hivi watoto wako darasani, watoto wako shuleni, ila tatizo ni ile tunaonyesha wanakuwa wakichangana changana, na tatizo ni ile tunaonyesha kwa kupata enseignement ya kalite ambayo iko cheval de bataille yetu inakuwa tatizo. Ila ndio wazazi wanatupatia confiance. Masomo Nyota ni masomo ya zamani, masomo Nyota inakuwa na matunda mingi, wazazi wanatupatia confiance. Tatizo kubwa ni ile kupoteza batima inakuwa kuongeza zaidi ya tatizo yetu ya kawaida. Hatupoteze confiance. Nyota inafanya maresulta mzuri, kuna rayone mzuri ndani ya vile ya Kindu. Kilio yetu ni msaada tu.
Bwana Ramazani Mwendamavu Karama, nakushukuru.
Ndiyo mama mhariri, ni mimi ndiye nakushukuru sana.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Katika jimbo la Tanganyika, wiki moja baada ya kuanza kwa mwaka wa shule, milango ya shule mbili katika mtaa wa Moba bado zaendelea kufungwa. Wafanyakazi waliojenga shule zile katika ule mpango wa maendeleo ya mitaa 145 ya Jamhuri, yaani PDL 145 territoire, wanafunga milango za shule zile na kudai malipo ya mishahara yao kutoka kwa kampuni ya Safricas. Ni taarifa yake Paulin Munanga.
Ni kuhusu shule ya msingi ya Kisakala na taasisi ya Mulembwe zinazopatikana katika majengo yale yaliyojengwa kumradi ya PDL 145 Territoire. Majengo haya tayari yalikadibiwa rasmi kwa mamlaka ya Moba. Wafanyakazi waliojenga miundo hii wanadai malipo baada ya miezi kadhaa ya kazi. Hebu tusikilize wafanyakazi wanaodai malipo yao.
Tulifanya kazi hapa ku masomo epe Kisakala, tunashangala kazi tunaisha makuta tunashindwa pewa. Tunajiuliza ba viongozi wetu beko wapi kwa kusikia malalamiko yetu? Tunateseka kweli.
Mwi juma tuko nayo ya samedi, kama makuta yetu haikuonekana, tutatosha mafenêtres, milango. Hapa ndio mwenye mu territoire, mu centre mwenye si tuko. Autorité bote wanasema kama ni droit yetu, il faut mtu mulipe makuta, vouloir ou pas, il faut tulipe makuta.
Siku ya reception ya hii masomo tulipatana mzuri na coordo, tulipatana mzuri na administrateur, tulipatana mzuri na directeur, baketupatia siku 20 ya kama makuta mteipata. Tangu balienda hadi leo hatuyasikia habari ya makuta fasi hata moja.
Mzazi ambaye watoto wake bado hawajaanza shule anaeleza kusikitishwa kwake.
Na hapa batoto banaikala abaendi ku masomo, bale benye balifanya kazi abayalipo hata sanfra, njo balikamata milango ya masomo banafunga mpaka ile siku yenye batatengeneza balipe ile makuta yenye babalipe bale bafanya kazi, njo masomo bakafungule. Siku gani na miezi gani yenye batakafungula ile masomo? Baleta betu mutuoneyeko huruma juu ya ile masomo, bafungule batoto betu bapate kusoma, basibakilie nyuma.
Kutokana na hali hiyo, mkuu wa shule ya msingi Kisakala anaomba malipo ya wafanyakazi hao ili hali hiyo.
Iweze kutatuliwa. Bernard Sandwe.
Nimefika mbele ya wakati avant 7h30 nilikuwa déjà muwanja wa masomo. Nilikuta wa fonctionnaire balijenga masomo balikuwa déjà muwanja. Nilikuta macadenas ilikuwa bloqué kwa sababu wanachunga pesa yao ambao walifanya kazi hawajalipwa bado. Tulikuwa pale na walimu na wanafunzi, lakini hatukufungula masomo kwa sababu nieni kufungwa, wanadai pesa yao ambao walifanya kazi hawajalipwa. Kumbe tunalomba kwa wakuu viongozi watusaidie, waone jinsi ya kuwapatia ile pesa yao kusudi na sisi tuingie masomo.
Kwa mujibu wa administrator wa tarafa la Moba, wafanyakazi hao wanapashwa kwenda Safricas kwa kudai malipo yao badala ya kuzuia milango ya darasa. Toka Lubumbashi, Pole Munanga, Radio Okapi.
Mwisho wa taarifa hii ya habari. Asante kwa wote walioungana nasi.
Na ni kupitia taarifa hiyo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo ya tarehe 13 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Na ulikuwa ukisikiliza ni Kivu News Infos, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla ya kuondoka tunakusihi kufanya kitu kimoja. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu na kisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi usisite kutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp ambazo unaendelea kuziona hapo kwenye picha na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani, na uenda ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya, unaweza ukabonyeza kwenye titre itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description, ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza itakupeleka wewe kujiunga na chaneli yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza itasababisha unajumuika pamoja nasi kwenye grupe letu la WhatsApp, na hii itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo utakuwa kupostia habari mpya kwenye chaneli yetu hii ya YouTube. Basi mimi langu jina ni Iteloge Lulonga, sina la ziada. Acha niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu hizi za asubuhi ya leo ya tarehe 13 mwezi wa kenda mwaka 2025. Na hii ni Kivu News Info, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.